Songea TV.
Leo tulikuwa na kikao cha bajeti ya mwaka 2020/21 na kamati zote zilikaa zimepitia, kamati za kudumu na kamati ya fedha. Kwa ufupi, tulikuwa na nakisi ya bajeti ambapo bajeti yetu ya kwanza kwenye mapato ya ndani ilikuwa ni bilioni 1.6 na ukijumlisha na zingine ilikuwa kama bilioni 2.9. Kwa hivyo na mahitaji yalikuwa ni makubwa. Kwa hiyo kuna upungufu wa hela karibu milioni 500 na kitu. Kwa hiyo tukajaribu kuongeza kwenye maeneo muhimu, hasa kwenye ushuru wa mazao tumeongeza milioni 168 na kadhalika. Kwa hiyo kwenye ongezeko hili tukapata jumla milioni 283,739,100. Kwa hiyo tumeongeza bajeti kwa asilimia 16 kwenye mapato ya ndani. Yale mapato mengine sisi hatuna uwezo nayo sana. Kwa hiyo baada ya kujadiliana hivyo, tumesema katika ongezeko hili asilimia 40 na 60 tumeelekeza sana pesa hizo kwenye maendeleo, hususan kwenye shule, kwenye madawati, madeski na madarasa. Lakini pia tumesema ikakamilishe zahanati kwa ajili ya huduma za afya kwenye mitaa yetu. Na la tatu, zimeongezeka hela za mikopo ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Sasa bado pia pana upungufu wa pesa kwa bajeti ya mwaka huu kutokana na tulivyojadiliana, karibu tuna upungufu wa milioni 427,878,270. Sasa katika bajeti hii tulichokubaliana ni kwamba tutafanya harambee, tutapitia ofisi ya mkuu wa wilaya na ya mkuu wa mkoa ili tuwashirikishe wadau wa elimu na wa afya ili waweze kutusaidia kupata hizi milioni 427 ambazo sasa hatuwezi kuweka kwenye bajeti kwa sababu hatuna uhakika nazo. Lakini kuna vyanzo vipya kama madini ya ujenzi, tukiyasimamia vizuri nafikiri tunaweza tukapata kama milioni 200 na kitu. Kwa hiyo nayo itatusaidia. Lakini kubwa zaidi tumeelekeza sasa mfuko wa jimbo ujaribu kupunguza naksi hii, kwa sababu mfuko wa jimbo malengo yake makubwa ni kupeleka hela kwenye maendeleo, na tunataka hata tuendane pamoja na sheria inavyotaka. Kwa sheria inataka tuende kwenye maendeleo. Kwa hiyo tuna hakika tukikaa na mwenyekiti ambaye ni mheshimiwa mbunge kwenye hili tutakuwa tuna lugha moja kwamba sasa tuelekeze mfuko wa jimbo kwenye maendeleo ya madawati na kadhalika. Kwa hiyo kila mwaka tukipata milioni 20 30 itapunguza naksi.
Shule zetu nyingi za kata kuwa na upungufu mkubwa wa madawati. Hii itaenda sambamba pia na uhaba wa madarasa kwa mwaka ujao. Kwa hiyo sehemu kubwa ya bajeti, ongezeko la fedha ambayo tumeiongeza kutoka kwenye bajeti ya mwaka jana mpaka kufikia bilioni 50, tunaipelekeza zaidi kwenye sekta ya elimu, afya na miundombinu.